Unaangalia Bantuadventurestv.
Tumewafundisha walinzi wetu jinsi ya kuishi na wanyama. So ulinzi wetu ni masaa 24.
Masaa 24.
Wakishamwona mnyama kama tembo ameingia, wanajua jinsi ya kufanya ili wageni wawe salama.
Hakuna mgeni ambaye aliwahi kuathirika na wanyama.
Kwa miaka 16 na ambayo tumekuwa hapa, wageni wetu kabisa wameendelea kuishi kwa usalama kabisa.
Wanaishi kwa usalama kabisa. Na je, hapa walinzi huwa mnawabadilisha mara kwa mara ama wanakuwa ni walinzi wa muda mrefu?
Huwa tunawaacha kwa muda mrefu.
Kwa sababu ndio wanakuwa wamekwisha zoea. Na
Wamezoea, wamejua jinsi ya kudeal na wageni, hizo zote.
mna tenti ngapi hapa?
Tuna hema 25.
Hema 25.
Yes, tuna hema 25.
Na zina uwezo wa kuchukua wageni wangapi kwa mara moja?
50 mpaka 60.
50 mpaka 60.
Na kama unavyoona hema ni nzuri kabisa. Ukiwa uko huru unakaa hapo una enjoy view ile vizuri, salama tu, hakuna kitu inakusumbua.
Na ina maana kama ni mchana, wakati mwingine wageni wanaweza kuja yani wanyama wanaweza kuja wakatembea, ama ni usiku tu ndo wanatembea?
Hata mchana. Unajua wanyama hapa ni kwao, so wanaweza kutembea muda wote.
Okay.
Hasa wakati unapata mazebras na wildebeest wanakuja mpaka karibu na hema.
Wanakuja mpaka karibu na hema.
Mchana.
Kwa hiyo kuna muda ambao wanyama wanakuwa wengi, wanakuja wanatembea, na muda mwingine wanakuwa wachache au.
Ndio. Kuna wakati wanyama wanakuwa wengi, haswa wakati huu wa migration. Nyumbu wanakuwa wengi sana na zebra. Unajua kwa sababu pia nyumbu ni chakula cha simba, chui wanafuata. So unapata wanafuatana wote.
Na kuna mnyama huyu ni digidigi. Digidigi wanakuja, unaweza kumuona yuko pale anafurahia kabisa. Wako digidigi wawili pale ambao yani hawana wasiwasi kabisa na wanatembea, wanatafuta chakula chao. Hii ndio tunakuambia Kirawira kwamba ni sehemu na ni sehemu moja ya kuja kutembelea. Unaweza kuona hao wanyama hawana wasiwasi. Ni mita chache tu, kama mita 5 tu kutoka hapa tulipo. Hao wanyama
Unajua dikidiki ni wanyama ambao wanaishi wawili wawili. Husband, mke na mume.
wawili wawili kama tunavyoona hapa.
Na mmoja wake akifa, mmoja anaacha kula chakula mpaka anakufa. Kwa hivyo ni waaminifu kabisa kwa mahusiano yao.
Haiwezekani. Yaani digidigi akifa mmoja, kama ni jike ama dume, mwingine anaacha kula chakula.
Mpaka afe.
Haiwezekani.
Hawezi kutafuta mwenzake mwingine.
Hawezi.
Ni mwaminifu kwa huyo huyo mmoja.
Huyo huyo mmoja.
Yes.
Na wa kuzana. Hicho ni kitu kizuri sana ambacho nami ndio nakisikia mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo
Yeah, they pair for life.
the pair for life.
Yes.
Kwao ni wawili peke yake mpaka kifo kiwatenganishe.
Peke yake. Ndio.
Ndugu wa Tanzania na wanaonitazama, meneja hapa Jonathan anasema digidigi wanaishi wawili wawili. Akifa mmoja mwingine hatakula chakula mpaka afe. Digidigi hawaendi njia za pembeni, wanakaa njia kuu. Na wewe unaambiwa kwamba kaa njia kuu, usiende njia ya pembeni, kwani kufanya hivyo utakuwa na maisha marefu ukiwa njia kuu, lakini ukienda njia ya pembeni unakufa.
Unaangalia bantuadventurestv.